Na simtaki.
Ati?
Na simtaki.
Ati?
Kamwe simtaki.
Ati nini?
Sikutaki.
Hautaki nani wewe?
Sikutaki.
Ni nani hautaki?
Okay, basi msipigane.
Ah, hautaki nani?
Sikutaki.
Basi.
Hautaki nani wewe?
Woi, woi, woi.
Hautaki nani?
Woi. Aki msifight, msifight. Tunaweza kaa na tuongee kwa amani.
Hataki nani huyu?
Tunaweza kaa tuongee kwa amani.
Yaani uniache kwa umaskini. Hiyo mali yote tumetafuta na wewe. Miaka yote.
Msipigane.
Uende ukakulia town.
Miaka gani? Miaka gani?
Alafu
Tuketi basi, tuketi, tuketi aki msianze kufight. Si unajua like sisi ni watu wazima.
Nimewalaki.
Huyu ni bwanako.
Wataka nini? Eh?
Eh, ni bwana yangu.
Huyu ni bwanako.
Eh,
Na mimi ni nani?
Haya.
Huyu ni nani?
We ni baba wa watoto.
Ati?
Alafu
Wako wapi watoto?
Eh, we ni baba wa watoto wangu.
By hata huwezi kuja na watoto.
Alafu wauliza nini?
Watoto wako kwa nyumba.
Kwa nini?
Kumaanisha ile pesa yote mimi nimetafuta nikikutumia, umekuwa
Eh? Mm.
Haya na huyu hata ana haya.
ukitumia na huyu.
Huyu mzee una haya
Of all the other men in Kenya.
Wewe unaongea kama nani wewe? Uliza huyu, uliza huyu.
Kuaminia mtu na
Hi guys, it's your girl Imani once again. Welcome back to my YouTube channel. And guys, hope you're doing okay. Na ni siku nyingine tena na mnajua ile kazi ambayo sisi hufanya, tunafanya kazi amazing zaidi. Yeah, and tunahakikisha kuwa kila mtu ameweza, kama uko na shida yote tunatatua na tunahakikisha kuwa umeweza kupata suluhisho. Yeah, so pale kwa mtandao kuna mwanamke mmoja aliniona akanisema, ah, jamani Imani, mimi nina jambo nataka nizungumze na wewe linanikwaza. Nikasema ah, fresh basi. Sasa ndo niko naye hapa, nataka atuelezee, alafu atuambie jina lake na sababu ambayo imemfanya nitafute.
Kwa majina naitwa Jane. Nilikuona kwa YouTube channel yangu, nikasema nitakuja kukutafuta juu niliona mzee wangu kwa YouTube channel yako, ndio unitafutie.
Bwana yako? Mimi hapana bwana yako. Mimi hapana bwana yako.
So huyu anasema wewe ni bwana yake na unakataa. So between you two, nani sasa anasema ukweli na ni nani ana Wasi...
Hapana. Mimi sio bwana yake mimi.
Mimi ni bwana, wewe ni bwana yangu. Mbona unakataa wewe si bwana yangu? Na ulituachanga kitambo, unajua vizuri.
Hapana, hapana. I'm not your I'm not your I'm not.
Unajua vizuri. Unajua vizuri wewe ni bwana yangu, hakuna kitu haujui.
Mimi sio bwana yako.
Ulituachanga kitambo, ukauza mali yote, ukafanya ukatuachanisha watoto wakiwa wadogo, ukaenda kukimbilia mtaani. Ulikuwa unafikiria sitakuona, nilikuona kwa mtandao.
So you mean aliuza mali akatoroka ama ni vipi?
Tulikuwa tunaishi na yeye Ushago. Sasa akaniambia wacha sasa tuende tukatafute maisha mazuri tao, na akaenda akauza shamba, akauza kila kitu, mbuzi, ng'ombe, kila kitu, ndio aende aweke biashara Nairobi, ndio tuhamie huko.
Uishi wapi na wewe Shago? Hakuna kitu kama hiyo. Anakudanganya. Anadanganya wewe. Anadanganya wewe.
Anadanganya?
Hakuanzia hapo simu ikakuwa mteja na
Huyu sio mke wangu. Huyu sio mke wangu.
Si mke wako vipi?
Na sio mke wangu.
Na anasema
Ati unasema aje?
Hivyo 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 umesikia.
Mbona unakana?
Hivyo umesikia.
Unakana nini? Ni nini unakana wewe?
Hivyo umesikia.
Hakuna kitu hujui.
Hivyo umesikia.
Mbona unakana? We ni mzee alafu sasa ati yaani umeuza mali yote, umetuacha tukilala kwa vibanda, watoto wamehangaika ya kutosha, hawapati kitu ya kukula,
Naweza kosa, naweza kosa sijui hiyo maneno. Mimi hapana. Mimi hapana.
what?
hakuna nini, na yeye akaenda kukimbia na kutembea na wasichana huko Nairobi. Hata hii venye unaona niko magwenje niko nayo.
Eh, mzee jamani, mbona ufanye hivyo?
Mimi sio hakuwa, alikuwa rafiki yangu, hakuwa mke wangu.
Rafiki yako?
Alikuwa rafiki yangu, mpenzi.
Ati?
Mpenzi, alikuwa mpenzi.
Ati nini? Ati mpenzi wako?
Hai.
Ulikuwa mpenzi wangu.
Mpenzi wako wa saa ngapi wewe?
Ulikuwa mpenzi wangu.
Eh? Mpenzi wako wa saa ngapi?
Ah, msipigane,
Ulikuwa mpenzi.
Ah, mpenzi wako wa saa ngapi?
msipigane basi.
Ulikuwa mpenzi wangu. Ulikuwa mpenzi wangu.
Eh?
Basi. Oh.
Mpenzi wako wa saa ngapi? Unaniita mpenzi wako? Bibi yako ndio unaita mpenzi?
Mimi sijui ni wa saa ngapi mimi. Sijui ilikuwa ni wa saa ngapi.
Ati? Bibi yako ndio unaita mpenzi?
Wewe ulikuwa mpenzi wangu.
Na mliona kweli? Mlikuwa mmeoana ama mlikuwa tu?
Tulikuwa tumeoana kabisa kabisa, na amenilipia mahali na amefanya kila kitu, tukapata watoto, akapeleka mahali.
Mpaka mkapata watoto.
Sasa kukuja town akaona kuna warembo wazuri, kuna
Hakuna mahali nishapeleka
Wait,
warembo wazuri.
mahali.
hadi mahari alikuwa ashatoa.
Alikuwa alitoa kila kitu.
Hakuna sijai.
Sasa kufika town ndio huyu sasa akaona kuna warembo warembo, akakula mali yote na warembo,
Huyo alikuwa mpenzi wangu hiyo enzi. Alikuwa mpenzi wangu hiyo enzi.
Eh.
amekula mali yote na warembo, akauza kila kitu, akatuacha kwa
Eh, lakini kwa wakati huu nimemsahau kabisa na simtaki.
ati
Ah!
Na simtaki.
ati ati nini?
Kamwe simtaki. Sikutaki.
Hautaki nani wewe?
Sikutaki.
Ni nani hautaki?
Okay, basi msipigane.
Ah, hautaki nani?
Sikutaki, sikutaki.
Eh?
Basi.
Hautaki nani wewe?
Woi, woi, woi.
Hautaki nani?
Sikutaki.
Woi.
Eh?
Aki msifight, msifight. Tunaweza kaa na tuongee kwa amani.
Hataki nani huyu?
Yaani uniache kwa umaskini, hiyo mali yote tumetafuta na wewe miaka yote, uende
Tunaweza kaa tuongee kwa amani. Msipigane.
Miaka gani?
ukakule town, alafu
Miaka gani?
Tuketi basi, tuketi yaki, msianze kufight. Si unajua like sisi ni watu wazima na tunaweza kukaa chini tukaongea na tukapata suluhisho, right?
mali yote ameniacha bila kitu.
Ya msipigane. I totally understand how you're feeling right now.
Tumehangaika, tumefanya vibarua, tumefanya kila kitu, tumelala kwa vibanda, hakuna kitu hatujafanya. Na tulikuwa matajiri, tulikuwa tajiri, matajiri wale wakubwa, lakini huyu ametufanya tukakuwa maskini kabisa.
What? Yeah.
Mali ameenda akagawia wanawake, wasichana, warembo, amekula na wao la tele, mpaka anasema hajanioa.
Yeah. Na kwani kama hivyo, na alitoka lini nyumbani?
Hujanioa aje? Alitoka hiyo 30 years, ako na 30 years sahi.
Mimi hii maneno mimi sijui. Hii maneno yote anasema mimi sijui, siyajui hata kidogo.
Yeah.
Hivyo anasema nakwambia si ya ukweli. Si ya ukweli kabisa.
Sasa
Si ya ukweli aje?
Hata mimi sijai hata mjua huyu mwanamke.
Si ya ukweli aje?
auje mjua na mlikuwa mmeoana
Alikuwa mpenzi hiyo kitambo.
Ati mpenzi, nani amesema mpenzi?
Hatujaiona oana na yeye.
Yaani mzee anajiita mimi unaniita mpenzi.
Hatujaiona na yeye. Alikuwa mpenzi wangu tu.
Mtu mmekaa na yeye miaka yote unaniita mpenzi.
mpaka mlishapata watoto pamoja?
Watoto pamoja mpaka ati DNA.
Labda twende DNA. Tukafanyiwa DNA. Hao watoto wako wangu.
DNA tena. DNA tena.
Hao watoto wako wangu hata kidogo.
Ulikuwa unawalea, ulikuwa unawashughulikia, ulikuwa unafikiria aje?
Nilikuwa nawalea kwa hiari yangu.
Watoto wa wenyewe unaweza kama si wako, ulikuwa unawashughulikia kwa nini?
Nilikuwa nawalea kwa hiari yangu.
Kama uko sure si watoto wako.
Nakwambia
Eh?
Mrs. Amani hakuwa mpenzi wangu huyu.
Hako.
Si kwa mpenzi.
Na hao watoto hata siwajui, lakini nilikuwa naona tu ni wa huyu mama anawasaidia, nilikuwa nawasaidia tu.
Ndio. Ati mama.
Anakataa watoto.
Nilikuwa tu nawasaidia.
Ati mama. Yaani unaita mama.
Just
Mlipata watoto pamoja, si?
Mama ama bibi yako.
hatukupata, labda twende kwa DNA, twende tukafanyiwe DNA.
Unaniita mama ama unafaa kuniita bibi yako? Mimi nimekuwa mama tena.
Ama unaweza kuwa my girlfriend.
Na mimi nimekuwa mama.
You was my girlfriend.
Mimi si nimekukanya mara mingi kuniita girlfriend na wewe usikii.
Oh, basi basi, aki msipigane tena jamani.
Mimi ni girlfriend. Mimi ni girlfriend. Eh, mimi ni girlfriend. Mimi nimekuwa girlfriend tena. Unaniona hivi nakaa girlfriend?
Ndio. Ndio.
Eh? Mimi nimekuwa girlfriend ya ukweli.
Ndio.
Yaani wewe umezeeki, umeenda town ukakula raha, ukafanya kila kitu, ukatuachanisha.
Ah, kweli mambo ni magumu hapa.
Unaona hata hizi kung'ara venye nimeng'ara. Ni mimi nimeenda vibarua, nikashughulika, hakuna kitu sijafanya, nikafulia, nikafua manguo, ndio at least ning'are, nifiche nini juu sasa.
Yeah. Na huwa mna nini? Huwa mnaongea na mzee hapa?
Hapa si kuna wakati alikuwa anaitika simu, lakini sasa ikafika mahali akaona warembo akaniblock. Sasa mimi nilimuona kwa mtandao, ndio maana nikakwambia unitafutie.
Haya.
Huyu anasema nini?
Ati nasema nini? Kwani usikii Kenya nasema?
Na unajua vile umeshafanya.
Kwani umesikia usikii Kenya nasema?
Eh? Kuna mtu anakusaidia, ni tajiri na huwa anakusaidia, ndio that's why alikununulia nguo hapa.
Ulikuwa umetuachanisha, ulikuwa unafikiria aje? Unaona nimeng'ara aje?
Alikubaia nguo. Sio mimi.
Ulikuwa ulijitoa ukifikiria nitahangaika.
Ni bwana mwingine ameshakununulia hizo nguo.
Niko na yeye.
Sio wewe ati umeshanunua nguo hizo.
Wewe si uko na warembo, si uko na warembo town Nairobi.
Hakuna kitu kama hiyo. Niko nao.
Hata mimi niko naye, ni yeye ameniweka hivi.
Sawa.
Tuketi mzee basi. Tuketi mzee.
Sawa.
Sasa unasema ati ni mtu mwingine, tajiri mwingine ndo anamrembesha hivi.
Ni mtu mwingine ameshamnunulia manguo. Ni
Unajua aje?
Si mimi najua. Of course mimi najua.
Na ulijua aje?
Aje.
Ati nijuaje?
Hiyo mambo yote ulijua aje?
Nimefanya uchunguzi nikajua, nikaona.
Wewe ulikuwa wapi wakinitengeneza hivi?
Usijali, usijali mahali nilikuwa.
Ulikuwa wapi? Si wewe ulienda ukapata wako ukaanza kuwarembesha na mali yangu yote ukatumia na wao.
Usijali mahali mimi nilikuwa, lakini umeshapata, sijui kama ni boyfriend wako ama ni bwana yako tena.
Ulikuwa unafikiria nitaparara, unipate nikiwa nimeparara. Ulikuwa unafikiria nitachapa ni biti mpaka unipate nikiwa nimeparara.
Mimi tulitengana na wewe kitambo sana.
Sasa nione.
Tulitengana na wewe kitambo sana.
Nione saa hii sasa, nione.
I'm not your husband.
Nione sasa. Hebu wewe usikuwa hapana.
I'm not your husband.
Na unajua unasema ati niko na yeye.
Kama umepata mwingine ni sawa. Hmm? Kama umeshapata mwingine ni sawa. Huh?
Wewe ni nani amekuambia niko na yeye?
Wacha nikwambie. Nimeshafanya uchunguzi yote.
Una uhakika?
Niko na uhakika. I'm not your husband. Mimi hapana bwana yako.
Ati wewe si bwana yangu?
Wewe hapana bwana yangu.
Yaani zaidi unanikana wakati tumehangaika hiyo yote, wakati watoto wangu hawako shule, wakati tumehangaika ya kutosha, wakati tumefukuzwa na wazazi kwenu juu uliachanga Hapana.
Mimi hapana bwana yako. Uko na mabwana wengine ambayo sio wale nawajua saa zingine. Na ukweli wa mambo.
Usilie please. Usilie, usilie, usilie. I totally understand how you're feeling right now.
Hiyo yote sasa tumefukuzwa, watoto wamefukuzwa shule, hakuna kitu tuko nayo, niko maskini, sina nini, sina nini, sijui nifanye nini. Na anasema si bwana yangu amenikana kabisa. Jameni, anataka tufanye nini ama tuende wapi?
Uko na mabwana wengi sana.
Pole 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 pole.
Uko na wanaume wengi sana wewe.
Like huwezi kumwambia hivyo, huwezi kumwambia hivyo mzee.
Wanaume uko nao wengi ambayo nimefanya uchunguzi, eh?
Like
Tafadhali, tafadhali bwana yangu, hata kama unakana wewe ni bwana yangu, wewe ni bwana yangu,
Yote yote nimefanya uchunguzi yote. Uko na wanaume wengi sana.
Uchunguzi, una uhakika mzee na chenye unafanya?
jameni, tusamee tu, tusamee
Kuna kitu na ambayo najua ile kitu yote nafanya.
jameni.
Najua yote, najua yote.
Tembo, nilikuwa nimekutafuta ndio uende unisaidie,
Hmm? Mimi hapana bwana ya huyu.
Mzee, mi naona
tena unisaidie.
Mimi hapana bwana ya huyu. I'm not.
Aki tumehangaika ya kutosha, karibu nijiue mimi.
pole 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 mama, pole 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 pole.
Tumehangaika ya kutosha, watoto hawana chakula, hatuna kitu yoyote ile.
I totally understand you.
Maisha imekuwa ngumu kwetu, si unitafutie huyu baba watoto.
Pole pole pole, tunaweza pole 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 pole, tunaweza keti. Una
Sawa.
So guys, man, it's so sad. It's so sad kuona ati mwanaume anakutoroka, anakuachia majukumu yote, unatia bidii at least uweze kulea watoto. Like
Hakuna kitu kama hiyo.
inakukalia ngumu kama mwanamke.
Huyu ameshakuwa na mabwana wengi sana.
Na
Ameshakuwa na mabwana wengi sana.
ni ngumu, ni ngumu.
Kwa hivyo mimi simtaki kamwe, simtaki.
So sad guys, but tutafuatilia hiyo maneno at least tuweze kuona vile tutaweza kumsaidia Mrs.
Mimi simtaki. Mimi simtaki kamwe. Simtaki kamwe.
Jane over here na naamini atasaidika.
Simtaki kamwe mimi.
Yeah, so guys, stay tuned. Director anaweza cut.